Mlingotini, wavuvi na wadau wengine wa maliasili ya baharini, kwa sababu ni kikao chako, mimi sitaka kukipunguzia muda. Wewe una dukuduku la kuongea na wananchi na wao wana dukuduku la kuongea na wewe. Wakati mimi na wewe tuko bungeni kuipita operation hapa ya uvuvi haramu, na ndio maana ukaziona nyavu zile pale kwenye ofisi ya kijiji, na mimi tuko kwa bungeni ni kuzungumza wewe pamoja na waziri kuhusu kadhia ambayo imetokea hapa Mlingotini na Bagamoyo mjini kwa wavuvi. Sasa baadhi ya majibu kanipa na waziri akanijulisha, lakini nawashukuru sana wewe na Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kukuteua wewe, Mheshimiwa Waziri kutoa wewe kuja kukutana na wananchi wangu hawa. Mimi nilikuwa na gwaya, siwezi kuyatolea majibu, serikali iweze kutoa majibu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Operation ile Mkongoto ilipita, faini nzito na vyombo vimeunguzwa moto. Sasa umaskini umeingia, lakini kwa sababu wananchi wenyewe wapo, wao ndio watakaozungumza. Na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakushukuru sana kwa nasaha na maelekezo ambayo utakuwa umetupatia kwa niaba ya serikali yetu tukufu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Naibu Waziri, sina mengi, naomba nichukue fursa hii kuomba kikao kiendelee. Asante sana, nashukuru.